Ibada ya Jumapili ikiendelezwa katika kanisa la ABC Nziu katika kaunti ya Makueni. Ibada hiyo ikiendeshwa na mchungaji Stephen Kiminyu aliyewahimiza Wakristo kuvumilia changamoto hapa duniani hasa wanapoendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu.
Katika safari hii ya kueneza Injili, katika safari ya kumtumikia Mungu, kuna changamoto siku baada ya siku. Ninajua na ninafahamu ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa ana tatizo tofauti na la mwenzake. Paulo kama mtumishi wa Mungu alikumbana na matatizo, aliyapata matatizo katika huduma, lakini jambo la muhimu kwake, alimwamini Mungu aliyemuita katika huduma hili.
Mchungaji huyu akiwakumbusha waumini kuwa Mungu yuko na mpango mwema na maisha yao, akiwahimiza kutilia maanani maandishi ya Mungu.
Na ninalo neno la furaha siku ya leo ni kujulisha ya kwamba Mungu aliyekuleta humu ulimwenguni, Mungu aliyekuita ni mtakatifu. Mungu anao mpango mwema kuhusu familia yako. Mungu ana mpango mwema kuhusu maisha yako. Mungu ana mpango mwema kuhusu kazi ambayo unaifanya kila siku. Haijalishi maadui zako wanakukondolea macho kiasi gani. Naamini ya kwamba Mungu aliyekuleta hapa ulimwenguni anao mpango mwema kuhusu maisha yako.
Ibada hiyo pia ilihusisha hafla ya uchangishaji wa pesa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.